Mimi hapa ndo natoka hapa homu. Natoka hapa. Cha msingi nikutane na wewe. Nani? Kafanya nini? Sawa, kama anakuja aje tu. Nani amtumie nauli? Wewe acha mambo ya kijinga wewe bwana wewe. Sasa mtu anataka kuja mjini tena anakuja kutaka kuanzisha maisha afu tena nauli tumtumie sisi. Hiyo inakujaje? Yeye ndo apigane huku alipo, apate nauli aje huku. Ehe, anapokuja huku ndo sisi tunajua tunampambania vipi. Sasa we nauli ya kumtoa kule tumpe aje huku. Akija huku akisumbua, si ndo ataanza kusema kwani nani alionitoa kule si nyie? Maana yake nini? Muache mtu ajipambanie, ajipambanie nauli aje huku. Na sio nauli tu baba, huku sehemu ya kulala ipo. Cha msingi yeye kule anapotoka aje na viroba vya unga, ngano, nini? Samani dada. Anti. Wewe umesikia? Tutaongea baadaye bwana. Aje na nauli yake. Mambo. Aisee. Una mikono laini kweli kweli. Hapa kwangu. Hapa kwangu hapa. Yaani kama Mungu nikasema vipi tena? Unajua mimi sijawahi kukuona kwenye huu mtaa. Tangia nianze kuishi hapa, na sio kama eti mimi mkaaji au vipi. Yaani mimi ni mtu wa kutoka na kurudi. Natoka morning narudi night. Yaani unakuta majirani hivi wawili watatu kwa focus hivi kwa jua. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary. Na hapa mtaani mimi hata sio mgeni. Mimi mwenyeji kabisa, kila mtu ananijua.
Oh. Mtaa huu?
Kila mtu ananijua, labda tu wewe unajifungia ndani kwako.
Oh, Mary. Mary. Jina fulani hivi takatifu. Yaani unajua hata historia ni ya kina Mary imetoka mbali. Umeona tangia enzi zile before Christ kulikuwa na wakina Mary, wakina Maria. Unajua kwa Kiswahili watu wanaita Maria, mama wa Mungu. Aliyetuletea Bwana Jesus. So siri Bwana Mary upo vizuri. Yaani upo vizuri sana. Na jina lako limeendana na jinsi wewe ulivyo. Yaani upo kitakatifu. Nikiangalia hilo lemba, the way ulivyo. Ameshangaa umenipa mkono hapa, nimeugusa hivi naona kabisa ngozi nyororo, laini. Basi sawa, mimi nashukuru kukufahamu. Mimi naitwa, wananiita J Smart. Au WakuSmarta. Ni mtu fulani na mimi ni IT. Yaani nadili sana na mitandao hii, umeona bwana, kuhusu kupromote maduka ya nguo na nini, ndio maana akaniita smart. Yaani usmart unakuwepo kwenye mavazi. Yaani usinione hivi hapa tu nimetoka as a part time. Sema una tabasamu nzuri wewe. Ah, yeah. Yaani wakina Maria wote, umkuti Maria yupo yupo tu. Maria lazima awe na kitu. Yaani ana kitu fulani cha kukionyesha ulimwengu. Na mimi nipo lazi kuwa mwanao. Yaani wewe ukawa Maria, mimi nikawa mwanao Yosefu. Umeona bwana?
Sawa.
Ila bwana umesikia Maria? Na kitu kimoja. Usishangae. Kwa sababu wenyewe wanasema hata upendo unakujaga ghafla. Na matamanio yanakujaga ghafla. Zewe ulivyokuwa unapita hapa, nilivyokuona sio siri. Kuna kitu kimefanya pap. Kweli tena? Pap. Yaani mimi tu naomba isiishie hapa. Yaani tusiishie tu kuwa hapa, angalau tukasogeza ukaribu wetu kidogo, ikawa Mary and J. Umeona bwana? Tukabondi kitu. Sijui unaisoma hapo? Ehe, tukapata ukaribu kidogo. Yaani mimi Mary napenda nikuwe na kuona kila muda. Isiwe hapa. Mimi na hapa mbele ya Mungu wangu. Endapo unipe mimi nafasi.
Subiri.
Unizumu vizuri.
Wewe
Mimi.
ndio.
Kuna sehemu nimewahi kukuona.
Sehemu gani?
Subiri, subiri.
Mi nimekwambiaje? Mi mtu wa mitandao. Yaani unaweza ukawa umeniona TikTok, Instagram, wapi? YouTube.
Sijakuona TikTok, sijakuona YouTube, sijakuona Instagram.
YouTube. Basi ITV.
Hata ITV haupo.
Clouds.
Haupo.
EATV.
Wewe ulikuja kwenye duka langu la dawa pale juu pale pharmacy. Mimi nafanya kazi pale pharmacy pale juu pale.
Duka la dawa?
Kabla hujafika pale kwa nani pale. Pale. Pale kwa ule mbabu mnene mnene yule anaitwa Mzee Juma, si Mzee Mwajuma pale.
Ah, Mzee Juma.
Mzee Juma pale, ukifika pale kwa kisiko duka la dawa liko kubwa hapa hapa
Mzee Juma. Kubwa, ndio linamelemeta melemeta wakati wa usiku.
Sasa
Mi pale napafahamu. Ile duka mimi duka nalifahamu kwa sababu ile duka, historia ile duka lile si walijengaga, achana na Mzee Juma. Mzee Juma yeye ndo anakaa kwa hapa ile nyumba. Sasa pale kulikuwaga na wazungu. Wazungu ndo walijenga zile fremu. Sasa sijui kaja nani ndo kafungua ile pharmacy. Umeona bwana?
Ile pharmacy nimefungua mimi hapa. Ile pharmacy ni ya kwangu mimi.
Yako ile?
Ndio.
Ah, basi mimi nikupongeze. Mimi ndo maana nikasema Meli wamebarikiwa. Yaani wakina Meli huwezi ukamkuta Meli yupo yupo tu. Kakaa tu bila kujishughulisha. Haki ya Mungu umebarikiwa. Mimi pale napitaga pale pharmacy, napitaga pitaga hivi nikiwa naenda jobu napitaga. Basi ndo maana ukawa sura sio ngeni. Mimi nilijua wewe kuna sehemu tu tumeonana.
Wewe ulikuwa umeshasahau lakini mimi nakukumbuka. Ile siku ulikuja kuchukua dawa ya nini jamani?
Da, nilikuja kuchukua dawa ya tumbo. Kama nilikuwa mimi nilikuja pale pharmacy.